بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumswalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo insha Allah taala bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala wa mashi'ati Allah jalla fi ulahu, tukiwa katika mwendelezo wa risala yetu 59 sualan wa jawaban lisiyam. Leo tutatazama kadhalika maswali mawili, swali la 10 kadhalika swali la 11. Qala hafidhahu Allah ta'ala: السؤال العاشر: بعض الناس إذا أراد أن يجامع امرأته في نهار رمضان عمد إلى حيلة يظن أنها تسقط عنه كفارة الجماع، وذلك أن يفطر قبل ذلك بالأكل والشرب، فهل ذلك يسقط عنه الكفارة؟ أنسمع حفظه الله تعالى: بعض الناس، baadhi ya watu, idha arada an yujami'a imra'atahu, pindi atakapotaka kumuingilia mkewe, idha arada an yujami'a imra'atahu, pindi atakapotaka kumuingilia mkewe, ile shahwa na matamanivu yamemzidi, akataka kumuingilia mke wake fi nahari Ramadhana, katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, amada ila hilatin, basi hukusudia kuleta hila au kufanya hila. Amada ila hilatin, hukusudia kufanya hila. Yadhunnu annaha tusqitu anhu kafarata aljimaa, akidhani hakika yake hiyo hila tusqitu anhu kafarata aljima'i, itadondosha kwake yeye kafara ya kitendo cha ndoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu yeye anakusudia kufanya kitendo cha ndoa na mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini anajua kwamba kufanya hivyo kuna madhambi, lakini pamoja na hayo madhambi anatakiwa atoe kafara. Sasa anakubali kuyabeba madhambi akiamini ya kwamba nitakuja kutubia kwa haya madhambi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yakbalu at-taubata an ibadihi, anakubali tauba kutoka kwa waja wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema yaghfiru dhunuba jami'a, anasamehe madhambi yote. Hivyo anakusudia kumjamii mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini anatafuta hila. Hamjamii moja kwa moja kwa kuepuka kafara, anatumia hila, anatumia udanganyifu, anatumia njia ambayo itamhalalishia yeye kufungua Kuwa ni mtu mwenye kuiharibu funga yake, kisha baada ya hapo anatekeleza kile ambacho amekikusudia katika kumjamii mkewe. Kwa hivyo anakusudia kufanya hila, yadhunnu annaha tusqitu anhu kafarat aljimaa, akidhani hakika hiyo hila itadondosha kwake yeye kafara ya kitendo cha ndoa. Wadhalik an yaftura qabla dhalika bil akli washurb, na hilo analifanya kwa kula kabla ya hicho kitendo cha ndoa, kwa kufuturu kabla ya hicho kitendo cha ndoa, bil akli washurbi, kwa kula na kunywa. Fahal dhalika yusqitu anhu alkafara, je, hila hiyo au kufanya hivyo kutadondosha kwake yeye kafara, kutaidondosha ile kafara ambayo inamlazimu mtu ambaye amemjamii mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani? Aljawab, qala hafidhahu Allah, man jamaa imra'atahu fi nahari Ramadhan, yoyote atakayemjamii mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, tajibu alayhi al-kafara, kafaratu al-jima', tajibu alayhi kafaratu al-jima'i, inawajibika juu yake kafara ya kitendo cha ndoa. Walau aftara qabla aljima'i biaklin wa shurb au shurbin, na lau atakuwa amefungua kabla ya jimaa, kabla ya kitendo cha ndoa, biaklin au shurbin, kwa kula au kunywa, muamalatan lahu, kwa kuamiliana naye, binaqidhi qasdihi alfasid, kinyume na makusudio yake maovu. Kwa hivyo kinachotazamwa ni alqasdu, makusudio yake ni nini? Makusudio ni kumjamii mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hicho ndicho kinachotazamwa, wala haitazamwi hila ambayo yeye kaifanya kwamba eti imemhalalishia yeye kumjamii mke wake katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo huyu tutaamiliana naye binaqidhi qasdihi alfasid, kwa kutengua yale makusudio yake ya uovu, makusudio yake mabaya, atatoa kafara. Wa hadhihi alhilatu, na hii hila hii, la tughni anhu shay'a, haimtoshelezi kwake yeye na chochote. Hii hila aliyoifanya haitomtosheleza kwake yeye na chochote, kwamba eti hila hii itakuwa imehalalisha kwake yeye kumjamii mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. La hasha wa kalla, hadhihi alhila la tughni anhu shay'a, haitomtosheleza kwake yeye na chochote. Wala tusqitu anhu alithma walkafara, wala hila hii haitodondosha kwake yeye madhambi na kafara. Madhambi yatakuwa juu yake na kafara pia itakuwa juu yake. Wakadhalika almar'atu, na vivyo hivyo mwanamke, idha kanat mutawi'atan lahu, pindi atakapokuwa ni mwenye kumtii mwanaume huyo. Kwa hivyo huyo ambaye ameamua kufanya hila fi nahari Ramadhana, akidhani ya kwamba hila hiyo itamhalalishia yeye kufanya kitendo cha ndoa na mkewe na kutokuwajibika kafara juu yake, basi tunamwambia mtu huyo ya kwamba atapata madhambi kwa kufanya hivyo, lakin wajabat alayhi alkafara, itakuwa imewajibika juu yake kafara, na hila haitotazamwa, bali kitatazamwa kile ambacho alichokikusudia katika moyo wake. Suali nambari 11. Qala hafidhahu Allah, man dakhala ila jawfihi shay'un raghman anhu hal yakunu muftiran bidhalik?
Man dakhala ila jawfihi shay'un, yule ambaye kitaingia katika tumbo lake chochote, raghman anhu ay biduni ikhtiyarin, pasina khiyari yake, hal yakunu muftiran bidhalik, je atakuwa ni mwenye kufungua kwa hilo? Kimeingia kitu tumboni kwake, lakin raghman anhu ay karhan anhu ghalaban anhu, kwa kushindwa, kimemshinda kitu hicho, ameshindwa kukizuia, kikaingia katika tumbo lake. Hal yakunu muftiran bidhalik, je atakuwa ni mwenye kufungua kwa hilo? Aljawab, qala hafidhahu Allah, man dakhala ila jawfihi shay'un raghman anhu, yule ambaye kitakayeingia katika tumbo lake chochote, raghman anhu, kwa kushindwa kwake yeye, waduna ikhtiyarin, na pasi na khiyari yake, kaman tamadmada, kama yule ambaye ameweka maji mdomoni, au istanshaqa, au amepandisha maji puani, au istahamma, au amekoga, fadakhala alma'u ila jawfihi, yakaingia maji tumboni kwake, duna ikhtiyarin, pasina khiyari, au dakhalat ila jawfihi dhubabatun, au akaingia tumboni kwake nzi, au ghubarun, au vumbi, fasawmuhu sahihun wala shay'a alayhi, funga yake ni sahihi na hakuna chochote juu yake. Yule ambaye kitakuwa kimeingia kitu tumboni kwake biduni ikhtiyari, pasina khiyari, kama yule ambaye tamadmada wa dakhala alma'u ila jawfihi, ameweka maji mdomoni akisukutua, kisha maji yakaingia tumboni kwake biduni ikhtiyari, au istanshaqa, au yule ambaye istanshaqa, ameweka maji puani, fadakhala alma'u ila jawfihi, maji yakaingia tumboni kwake biduni ikhtiyari, au yule ambaye istahamma ay ightasala, amekoga, fadakhala alma'u ila jawfihi, maji yakaingia katika tumbo lake biduni ikhtiyari, au dakhalat ila jawfihi dhubabatun, au akaingia nzi katika tumbo lake, au ghubar, au vumbi likaingia tumboni kwake biduni ikhtiyari, fasawmuhu sahihun wala shay'a alayhi, funga yake mtu huyo ni sahihi na hakuna chochote juu yake. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.